Karibu Bad TV Online. Leo nataka nikupe kisa kifupi cha wanadamu wa kwanza walioweza kugundua ndege. Mnamo mwaka 1700 kulikuwa kuna ndugu wawili wajulikanao kwa jina la Wilbur pamoja na ndugu yake Orville. Hawa walifanikiwa kutengeneza pulizo kubwa ambalo liliweza kuruka, na hii ndo ilikuwa mara ya kwanza kwa chombo cha anga kuruka nchini Amerika.
Na hii ilitokea mwaka 1784 ambapo binadamu walitengeneza pulizo hilo lilijulikanalo kwa balloon hot chair, ambalo ndilo lilikuwa chombo cha kwanza cha anga kuruka na kinachoongozwa na binadamu katika historia ya mambo ya anga. Kwa mara ya kwanza pulizo hilo liliweza kuruka nchini Amerika. Licha ya kuwa pulizo hilo lilikuwa likiendeshwa na upepo, ndugu hao hawakuweza kuridhika. Ndipo ilipofika tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 1903 North Carolina huko Marekani, ndugu hawa Wilbur pamoja na ndugu yake Orville waliingia katika historia ya mambo ya anga baada ya kutengeneza ndege ya kwanza iliyotumia injini na iliyoweza kuruka umbali wa mita 36 ndani ya sekunde 12. Lakini ilipofika mwaka 1909, kwa mara ya kwanza mfanyabiashara aitwaye Louis Blériot alikuwa ni mtu maarufu duniani baada ya kufanikiwa kuruka na ndege aliyoitengeneza iliyoruka kilomita 40 ndani ya dakika 36, na pia alifanikiwa kuanzisha kiwanda chake cha kutengeneza ndege. Baada ya hapo, ilipofika mwaka 1919 ndipo biashara ya usafiri wa anga ilianza rasmi baada ya kuwepo na ndege zenye uwezo wa kusafiri umbali mrefu, na baadhi ya makampuni yaliyoanzisha ni kama KLM kutoka Holland, ambayo mpaka sasa ndiyo kampuni inayofanya vizuri katika mambo ya usafirishaji wa anga. Ulikuwa nami mtangazaji wako Gaspar Benson Patrick. Asante kwa kuangalia Bad TV. Pia usisahau kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu. Asante.